Yuqabbiluna al-ard allati masha alaiha hadha sultan, ile ardhi anayopita kila kikanyaga kienda mbele, wale umara au waja wabusu ile ardhi. Akasimama pale alim min al-ulama al-afdhadh, asad min usudillah tabaraka wa taala, mmoja katika masimba wa Allah jalla jalaluhu, alim la yakhafu fi Allah lawmata laim, العلماء الربانيون، أحد العلماء الربانيين، ليس علماء السلاطين، علماء البطون، لا, sio wale wanazuoni wa matumbo kuangalia matumbo yao na maslahi yao, wanazuoni wa bahasha, wanazuoni wa kupelekwa na vyama vya siasa, wanazuoni wa kununuliwa hapa na kupelekwa kule, leo yuko hivi, kesho yuko hivi, kesho yuko hapa, kesho yuko hapa. Alim rabbani. Akamuita jina lake ya Ayub, Sultan ya Ayub. Man hadha alalim? Jina lake aitwa Al-Izz ibn Abd Salam. Al-Izz ibn Abd Salam. Wale talabat al-ilm ambao wamesoma aqida, kitabu cha al-Aqida at-Tahawiyya wanamjua. Jina lake ma laqabu? ايش لقبه؟ Sultan al-ulama. Laqab yake aitwa Sultanu al-ulama. Akamuita ya Ayub, ewe Ayub, madha taqulu li rabbik, utasemaje siku ya kiyama kwa Mola wako atakapokuambia alam ubawwi laka mulka Misr, je, mimi sikukufungulia na nikakupa ufalme wa Misri? Wa anta tubihu al-khumur, na wewe umehalalisha tembo na mvinyo na whisky na tembo na watu wanakunywa katika ardhi Misri. Madha taqulu li rabbik amama an-nas, amama al-jaysh, amama al-asakir, amama al-umara, amama al-wuzara. Ya Ayub, madha taqulu li rabbik idha sa'alaka alam ubawwi laka mulka Misr wa anta tubihu al-khumur? Ayub akimwangalia hivi anamwona ni sultanu al-ulama al-Izz ibn Abd Salam, alim min al-ulama ambaye alikuwa na mahaba, alikuwa na haiba hata kuishinda haiba ya Malik na sultan. Akamuuliza Al-Izz ibn Abd Salam, awajara dhalik, mambo hayo yametokea? Amwambia bala, kwa nini hayakutokea? Bal wa afsad min dhalik, na mambo mengine maovu zaidi kuliko hayo. Akusudia ile wale maamiri kubusa ile ardhi nyuma yake. Akamwambia laysa dhaka min amali, kana dhalika fi zamani abi, hayo sikuyafanya mimi, kama yamo sikuyafanya mimi, yalikuweko tangu wakati wa babangu, mimi sihusiki. Akamjibu Al-Izz ibn Abd Salam, anta idhan, kwa hivyo wewe uko katika wale wanaosema inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Kwa hivyo wewe uko katika ile grupu ya wale wanaosema sisi tuliwakuta baba zetu katika mwenendo huu na sisi tunaendelea katika ule mwenendo wao na mfumo wao. Fasakat, akanyamaza Najmuddin Ayub ibn al-Kamil Sultan. Akamwambia yundhar fi dhalik, kwa wacha tutaangalia mambo hayo turekebishe. Akaendelea na jeshi lake na maamiri wake na watu wake wakaendelea. Pale pale akatoa amri kwa wale mawaziri, akawaambia angalieni haya mambo mrekebishe. Mwanafunzi wake Albaji aliporudi kule chuoni akaenda mpaka kwa shekhe wake, akamwambia ya sheikhi, ewe shekhe wangu, madha wajadt indama khatabta sultan, uliona vipi wakati ulipokuwa unazungumza na sultan? Sultan wewe wazungumza naye kwa lugha ile, umwambia ya sultan, madha taqulu li rabbik, oh, ilikuwaje? Yani watu habari imeenea Misri nzima. Al-Izz ibn Abd Salam alisimamisha msafara wa Sultan Najmuddin Ayub ibn al-Kamil.
Ahadu salatin Bani Ayyub. Akamuuliza na akamwambia na akamrekebisha. Akamwambia wewe unakuwa katika inna wajadna abana ala umma. Sultan al-ulama al-Izz ibn Abd salam akamjibu mwanafunzi wake Al-Baji akamwambia istahdartu mahabata au haibata rabbi qudami, nilileta haiba ya Allah jalla jalaluhu, nilileta khaliqu samawati wal ardh qudami, mbele ya macho yangu. Haiba ya Allah jalla jalaluhu, malikul muluk, ndiye niliyemuona mbele yangu. Fa khatabtu as-sultan, nikazungumza na yule mfalme, fakaanni ukhatibu al-qit, ni kama ambaye alikuwa anazungumza na paka, kwa sababu mbele yangu ilikuwa namuona malikul muluk al-qahhar alladhi la ilaha illa hu, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.